Jumaa nyingine tena, mtazamaji wa kipindi cha Hadithi Club, nakutana tena katika kipindi hiki mkipendacho ambacho huruka kila siku za Ijumaa kuanzia saa 10:30 jioni hapa ITV. Mimi naitwa Amani Suleimani, nikukaribishe sana katika kipindi hiki, na pia Auntie Teddy sasa hivi anakuja kwa ajili ya hadithi nzuri ya siku ya leo. Karibuni.
Hamjambo watoto wazuri? Hatujambo. Shikamoo Shangazi Teddy. Marahaba, mambo? Poa. Habari za masomo? Nzuri. Karibuni watoto wa majumbani, unganeni nasi katika kipindi hiki mkipendacho cha hadithi. Hadithi, hadithi. Hadithi, njoo utuelimishe na utuburudishe. Hapo zamani za kale katika nchi moja palikuwa na mfalme mmoja. Mfalme huyu alikuwa ni mkatili sana. Kwa hiyo huyu mfalme alikuwa kwa kweli na watoto wengi pamoja na mifugo wengi na wale wafanyakazi, yani walikuwa wanaita wajakazi ama watumwa waliokuwa wanafanya kazi pale walikuwa ni wengi. Lakini huyu mfalme kwa sababu alikuwa ni mkatili sana na alikuwa na umbwa wake waliokuwa ni wakali sana. Najua umbwa wakali mnawafahamu? Mlishawahi kukutana nao mahali? Kiasi kwamba ukimchokoza tu anakung'ata. Uongo ukweli? Ukweli. Kwa hiyo basi yule mfalme pia alikuwa na umbwa wake wakali mno. Na wale mbwa alikuwa anawatumia kama kutolea adhabu. Kama kuna mfanyakazi akikosea, adhabu yake yeye anamchukua, anawaamuru wale wafanyakazi wengine wanamchukua yule mfanyakazi, wanaenda wanamtupa kwenye wale kundi la mbwa kwenye banda lao. Kwa yule mtu anayemtupa mle, akifika mle yani analiwa na wale mbwa, hawezi tena kubaki na uhai wowote ule. Kwa hiyo mfalme ikawa ndiyo tabia yake, kiasi kwamba hata mtu yeyote akimchokoza mtoto wake, labda wakiwa huko katika mahala pa shule huko, akifika akija akamletea mashtaka pale nyumbani, yani huyo alomchokoza mwanaye anaagizwa analetwa, akifika tu anatupwa kwenye lile banda la mbwa wale wakali. Siku moja mtoto wake alikuwa akitoka shuleni na alikuja na rafiki yake kwa ajili ya kuja kumalizia kumsaidia maswali, yani walikuwa na maswali ambayo walipewa katika kikundi chao ili wakayafanye wote kwa pamoja pale nyumbani. Lakini ile kufika tu nyumbani, mfalme hakutaka kujua huyu mtoto amekuja kwa lengo gani. Pale pale aliamuru wale walinzi wakamshika huyo mtoto wakamdumbukiza wapi? Kwenye lile banda. Kwa hiyo mtoto akawa amepotea. Yule rafiki yake alokuja naye alilia sana. Akajitahidi kumsihi, kumuomba baba yake. Yaani analia huku unajua ukiwa unalia una huzuni na sauti fulani inakutoka. Kwa yale maneno yaliokuwa yanamtoka yale, yani anaona kama vile mtoto amemleta wala hakuwa na hatia yoyote. Lakini hatimaye baba yake ameamuru auawe kwenye lile banda la mbwa wale wakali. Wazazi wake nyumbani walitafuta kwa muda mrefu, wakihangaika huku na huku wakijua kwamba aidha atakuwa amepatwa na tatizo njiani. Kwa hiyo kwa sababu shule zao zilikuwa ni mbali, watoto wazuri wakaanza kufuatilia. Kwa hiyo wakaenda moja kwa moja, lakini hawakumuona. Na bahati nzuri walipofika shuleni, yule mwalimu aliyokuwepo aliwaeleza kwamba watoto wote wameshaondoka mahali hapa na hakuna mtoto ambaye amepata tatizo kwa siku ile. Kwa hiyo wakarudi nyumbani wakijua kwamba yawezekana atakuwa amepita kwa marafiki zake, huenda baadaye atakuja kurudi nyumbani. Lakini wazazi wale walikaa mpaka giza linaingia, yule mtoto hakuonekana. Wamekaa mpaka kesho yake wakawa wana wasiwasi, wanajaribu kufuatilia kuulizia huku na huku, yani hawakuweza kumuona tena. Na hakuna aliyethubutu kuambia kwamba aidha huyu mtoto walimuona akaingia nyumbani kwa mfalme. Kwa moja kwa moja wanajua kwamba mtu yeyote atakapoingia kwa mfalme, wanajua aidha alikuwa na hatia ama na tatizo, huenda moja kwa moja, kwa sababu ile tabia ilikuwa imeshajulikana katika eneo lote zima lile. Siku moja kulikuwa kuna miongoni mwa wale wafanyakazi kulikuwa kuna kijana mmoja aliyekuwa ni mwenye ulemavu wa ngozi. Mnawaitaje vile? Albino. Albino, eh? Basi huyo kijana alikuwa anaitwa Ezekiel. Ezekiel Kazi yake yeye ilikuwa ni kulisha kuku pamoja na mifugo mingine wale kama bata na wale ndege wadogo wadogo waliokuwepo pale nyumbani. Sasa siku moja akiwa anaendelea na yale majukumu yake, alitamani sana kubadilisha namna ya wale ndege ili banda leo kwa unaishi kwamba alikuwa zuri sana kwa wale ndege. Kwa hiyo kutokana kwamba walikuwa wameongezeka, kwa hiyo akatamani sana waweze kufanya nini? Kuongeza lile banda lingine. Sasa akaona kwamba ni vyema atoe wazo kwa mfalme, na huyu kijana alikuwa amekaa pale miaka kama 20. Kwa miaka 20 aliyokuwa anatumikia pale, yani alikuwa ameshazoeleka sana, yani ni miongoni mwa wafanyakazi waliokuwepo wa siku nyingi sana. Kwa hiyo alivyotoa lile wazo alikumfurahisha nani? Mfalme. Mfalme akaona kwamba ina maana wewe unanipangia majukumu yangu, unaniamlia majukumu yangu. Ile wazo akaona kama ni baya. Alivyoliona baya, watoto wazuri, akaamuru wale walinzi. Sasa yule mlinzi aliyokuwa kwenye lile banda la wale mbwa wakali, akaamuru kwamba huyu Ezekiel mchukueni mtupe kule aliwe. Ezekiel alijaribu kumsihi yule mfalme, akamwambia kwamba mfalme, pamoja na kwamba nimekutumikia hapa miaka 20, lakini leo kosa moja tu unataka kuniadhibu ni uwawe kifo ambacho wazazi wangu hawatajua nimekufa kwa namna gani. Naomba unipe siku 20 tu ili niweze kukuambia kitu. Baada ya hizo siku utaniua kwa jinsi mwenyewe unavyotaka. Kwa hiyo Ezekiel alivyoomba zile siku, mfalme bahati nzuri akaamua kumkubalia. Alivyomkubalia, akaenda kwa yule mlinzi wa lile banda la mbwa. Akamwambia kwamba naomba mimi kwa siku hizi 20 nihudumie hawa mbwa. Kwa hiyo naomba wewe utakuwa unanisaidia kwenye lile banda la kuku. Kwa hiyo naomba mimi niwahudumie. Yule mlinzi akataharuki. Akasema kwamba siku zote mimi ndo nilikabidhiwa hili banda la mbwa na hujawahi kuniomba kwamba unahitaji kuhudumia hawa mbwa. Leo kuna nini? Na kwa sababu hakujua nini kilichokuwa kinaendelea, akaamua kumruhusu. Lakini alivyomruhusu akamwambia kwamba mimi sitashika nini lile banda la kuku. Kwa hiyo utakuwa unafanya kazi zote. Amka mapema, ufanye kazi zako, alafu uje uhudumie hawa mbwa. Akaanza siku ya kwanza, watoto wazuri, akawa anawapa chakula, akawa anasomba na maji, anakuja anawaogesha. Yaani akawa anazunguka nao mle ndani, anazunguka, anazunguka, yani anaanza anawapa huduma zote ambazo mnyama anahitaji kufanya nini? Kuzipata. Kwa siku ya kwanza akaanza kuwahudumia, akawa anawaogesha, anawalisha vizuri, anashinda. Yaani si unajua mifugo kama mifugo ile hasa ile inayofugwa inakuwaga na wadudu fulani wanaotembea tembea, unakuta wanawatambalia kama vile kunguni ama vile viroboto. Kwa hiyo akawa anachukua na vile anakuja anawaogesha vizuri, anawaenda kwenye vichwa vyao humo anatoa vile viroboto. Kwa wale mbwa wakawa wamemzoea sana mpaka wakawa wanampenda. Mpaka zile siku zote alizokuwa ameomba zimeisha. Zilivyoisha akamwendea mfalme, akamwambia kwamba mfalme, tayari siku nilizokuambia zimeisha, kwa hiyo naomba uniadhibu kwa jinsi mwenyewe utakavyohitaji. Mfalme kwa sababu ana hasira na ni tabia yake ya ukatili na alishazoea hawezi kuacha kitu ambacho ameshakipanga, watoto wazuri, alikuwa hawezi kufanya nini? Kukiacha. Kwa hiyo akamwambia tena yule yule mlinzi aliyokuwa kwenye lile banda la mbwa, akamwambia kwamba mchukue Ezekieli tupa huko kwenye banda lile la mbwa. Ezekiel alivyomchukua, alivyofika kwenye lile banda la mbwa, watoto wazuri, hivi mnajua kilitokea nini? Nani anaweza akabashiri? Unaweza kujua nini kilitokea? Ni nini? Aling'atwa sana na mbwa? Hakung'atwa? Kwa nini hakung'atwa? Mbwa walishamzoea. Kwa nini mkicheza na mbwa tu tayari wanawazoea? Wanakuzoeeni hata kama sio mbwa wa kwako. Kwa sasa huyu mbwa yuko kama binadamu ama? Sasa kwa nini hajamng'ata? Anawaogesha, anawalisha vizuri. Ni kweli kabisa watoto wazuri, kweli ninyi mna akili. Yaani Ezekiel wakati anafika mle, wale mbwa wanajua kabisa kwamba rafiki yetu Ezekiel kafika. Kumbuka Ezekiel nimewaambia kwamba ni mtu mwenye ulemavu wa ngozi. Kwa Kwa ngozi yake ile tayari nyingine, najua mwenye ulemavu wa ngozi, mtoto mzuri akikaa sana juani ama akifanya kazi ngumu, lazima huwa mwili wake ni rahisi sana kupata vidonda. Kwa baada ya kufika tu mle, yani waliona kama vile kuna hatari fulani anataka kuipata. Na kama mnavyojua mbwa ni walinzi. Mbwa si ni walinzi eh? Kwa hiyo wakiona kitu chochote na hasa mtu huyu wanajua yuko naye na anataka kudhulika, wanaanza tena wao kufanya nini? Kumwekea ulinzi wale wenyewe. Kwa hiyo wakati wanamrusha vile Ezekiel ndani ya lile kundi kubwa la mbwa, mfalme alikuwa amesimama anashangaa kumuona atakavyo liwa, maana alimuona kama vile Ezekiel alikuwa ni mjeuri, kumbe Ezekiel sio mjeuri. Sasa akashangaa, badala ya mbwa kumng'ata kama walivyozoea, wakawa wana mlamba, wanampangusa, yani wanamuona kama ndugu yao, kaka yao ama mdogo wao. Mfalme akauliza, hivi hawa mbwa leo wamekuwaje? Wamelishwa nini? Akamwamuru yule mlinzi, leo umewalisha nini hawa mbwa? Kwa nini sio wakali wanamwangalia Ezekiel alafu wana mlamba? Kwa nini wasimshambulie wamle afe yani? Ezekiel akasimama, yani kweli ilikuwa ni ajabu. Akamwambia kwamba mfalme, pamoja na kwamba wewe nimekutumikia kwa miaka 20, lakini kosa moja tu leo unataka kunitoa nini? Uhai. Hebu angalia hawa mbwa nimewahudumia kwa siku 20, lakini leo wewe kunidondosha tu humu ndani, wao wananifurahia, wananiona kama vile nimeteseka, wananilamba kwa ndimi zao, yani wananisafisha. Kwa nini wewe usiwe na utu? Ina maana miaka 20 kwako ni bure? Jambo kosa moja tu nililolitenda kwa siku moja na ni wazo nimelitoa limekuwa karaa mbele zako. Mbona hawa mbwa niliowahudumia kwa siku 20 ni wanyama, hawana akili timamu kama binadamu, lakini wamefanya nini? Hawajanirarua kama ulivyokuwa umekusudia. Watoto wazuri, mfalme yule aliinama akafikiria, yani akaona kama Ezekiel kweli, yani amemgusa katika moyo wake. Yani alivyotoka pale akamfuata Ezekiel akamwambia kwamba tangu leo nimekusamehe. Lakini Ezekiel pamoja kwamba na ule msamaha aliona kwamba si kitu kwake, kwa sababu miaka 20 amehudumia akifanya kazi kwa mfalme. Leo kosa moja tu linataka kusababisha kutoa nini? Uhai wake. Lakini wanyama wasiokuwa na akili kama ya binadamu wametendewa ule wema kwa siku 20. Je, ungefika mwezi mzima au miezi miwili, wangekuwa wana thawabu gani? Ezekiel akaona kwamba, yani akakubali ule msamaha kweli, mfalme kumsamehe, na mfalme akaenda ndani, lakini Ezekiel akakaa huku anatafuta siku moja ya kufanya nini? Ya kuondoka mahali pale, maana aliona kwamba sio mahali sahihi. Akajutia, yawezekana kwa sababu akusoma, kwa sababu Ezekiel kutokana na ile hali yake ni mtoto ambaye akwenda wapi? Shule. Kwa aliona kwamba akifanya kazi hizi atakuwa anapata nini? Kipato chake. Lakini akaona kwamba miaka 20 aliyoifanya leo hata ile mali yake aliyokuwa anaitumikia pale, yani ule ujira wake, ina maana hataweza kufanya nini? Kuupata, kwa sababu alikuwa anaenda kutolewa nini? Uhai, kutokana na kosa la siku hii moja. Kwa siku moja mfalme alipokuwa ameondoka kwenye shughuli zake, yani lazima kila wakati alikuwa anaenda kuzunguka kuangalia watu wa eneo lake wanaishije. Kuna mtu yani unajua kama we ni kiongozi utataka kujua watu wako wanaishije, ili kama kuna mtu mwenye shida ili uweze kufanya nini? Kumhudumia. Kwa alivyoona ameondoka, Ezekiel akaona huu ndo muda mzuri. Kwa hiyo akatafuta namna ya kuondoka mahali pale. Pamoja na kwamba alitoka muda mrefu, hakukumbuka labda kwamba atakuwa anapakumbuka nyumbani kwao, lakini kwa bahati nzuri alikuwa anakumbuka jina la kile kijiji na wazazi wake alikuwa anawafahamu. Kwa hiyo akajua kwamba mwenda kwao sio mtumwa. Kwa hiyo akazunguka, yani kumbuka na ile hali ya ngozi yake, watoto wazuri, jua lote lilimwakia. Ezekiel alizidi kuungua, ngozi yake ilizidi kujaa vidonda. Ameondoka pale, hakutaka kubeba hata kitu chochote, hata kudai ule ujira wake aliokuwa anautumikia kwa miaka 20. Lengo lake ni kwamba atakapowakuta wazazi wake wakiwa hai, yani atumie mbinu zozote zile ili wafanye nini? Wamsomeshe. Na wala akuangalia umri, kwamba umri aliokuwa nao umefikia Umri gani, lakini alihitaji asome ili na yeye aweze kuwa na nini? Na kazi yake. Maana aliona kuishi kwa kutegemea kazi ya mtu itaendelea kufanya nini? Kumnyanyasa. Kwa hiyo anatamani kweli asome na yeye apate kazi fulani. Na hasa hasa kile kitendo cha kudharauliwa. Maana alijua kwamba moja kwa moja alitaka kutupwa kwenye lile banda la mbwa wamlalue kutokana na kwamba yeye ni mtu mwenye ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo ngozi yake ni tofauti na ile ya mfalme pamoja na familia nzima ya mfalme na wale walinzi wengine waliokuwepo pale. Lakini kutokana kwamba yeye leo amekuwa hivi ndo maana ilipelekea vile. Kwa hiyo alienda akawa anauliza. Akifika mahali akiona aelekei mwelekeo kwamba anahisi kama atapotea, anauliza. Kwa hiyo kila akiuliza watoto wazuri alikuwa anaelekezwa. Na watu wa zamani zile watoto wazuri wakikuelekeza, hata kama unakoenda ni mbali sana, walikuwa wakuambia hivi unaenda huko utafika saa ngapi? Wanakuambia unaenda mahala fulani hapo. Hapo jitahidi tu mwanangu, ulikofikia mbona ni karibu. Wanawapa, yani walikuwa wanampa alama fulani kwamba ukifika utakuta mti fulani huko hivi, huo mti utauvuka. Ukienda pia mahala utakuta mwembe, mwembe huo una matunda kadhaa, utauvuka. Ukifika mahala pia hivyo hivyo. Kwa hiyo akiendelea akimaliza yale maelekezo aliyokuwa amepewa mwanzo, anakaa chini anatafakari, hivi nitafika saa ngapi nyumbani? Na lengo lake kichwani ni kwamba ili akasome. Kwa alivyofika hatimaye, yani kila akielekezwa hivyo hivyo, alitembea kwa muda wa siku 3. Akijua likizama, akikosa mahala pa kulala, analala hata chini ya mti. Na wala hakuangalia hatari zilizokuwa kwenye ile miti, lakini alipiga moyo konde watoto wazuri ili aweze kufika nyumbani kwao, na lengo tu aweze kufanya nini? Kusoma. Aliendelea kuuliza mpaka hatimaye akawa amefika nyumbani kwao. Kwa hiyo Ezekiel aliwakuta wazazi wake wameshazeeka. Walichomtambua ni ile rangi ya nini? Ya ngozi, kutokana na kwamba yeye alikuwa ni mtoto pekee aliozaliwa pale mwenye ile rangi ile, yani mwenye ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo walivyofika pale wakamtambua, wakakumbuka jina, ni wewe Ezekiel? Ezekiel akaitikia ndiyo baba. Wazazi wake kwa kweli walikuwa wameshazeeka, mama ameshachoka. Lakini kwa bahati nzuri wale wazazi walikuwa pia wana mifugo mingi. Pamoja na kwamba wana mifugo pia walilia sana, kwa sababu walishajua kwamba Ezekiel alishafariki muda mrefu. Kwa walivyolia vile, Ezekiel aliwaambia wazazi wake kwamba baba, sina jambo lolote bali nahitaji kusoma. Pamoja na kwamba umri wenu umeshazeeka, lakini mimi nahitaji kufanya nini? Kusoma. Wazazi wale walivyomwangalia Ezekiel alishakuwa umri mkubwa kiasi kwamba ule umri waliona kwamba ni afadhali awaambie kwamba anahitaji kufanya nini? Kuoa. Lakini sasa sio kuoa, anahitaji kusoma. Wakaona kwamba huyu mtoto, wakamshauri Ezekiel, ina maana sasa hivi wewe ukienda kusoma mwanangu, utafika wapi? Umri wako umeshakuwa mkubwa, ni bora utafute mke ufanye nini? Ukae hapa uoe, utulee sisi wazazi wako. Ezekiel akamwambia kwamba baba, kama unanipenda naomba unisaidie tu mimi nisome, umri wangu usikupe nini shida, bali nahitaji kufanya nini? Kusoma. Wale wazazi ilikuwa ni jioni, wakampa chakula, wakaingia ndani, wakafanya nini? Wakalala. Kesho yake asubuhi walimuita tena ili waone kwamba je, alikuwa na mtazamo sawa ama alikuwa labda ni mawazo ya safari ndefu yalikuwa yamemchanganya. Ezekiel akawa ana msimamo wake, akasema kwamba baba, mimi nahitaji kufanya nini? Kusoma. Pamoja na kwamba na hatari zote alizozipata njiani na kutaka kupoteza maisha kwa mfalme watoto wazuri, huyu mtoto alikuwa ni msiri, hakuweza kusema hadharani mbele ya wazazi wake. Lengo lake lilikuwa ni kufanya nini? Kupata elimu. Kwa hiyo alivyokubalia kwamba nia yake ni kusoma, wale wazazi, kipindi kile watoto wazuri, kule zamani kule kulikuwa kuna minada. Kwa hiyo minada yani kama magurio, walikuwa wanatumia magurio, maana minada naona ni Kiswahili cha sasa. Kulikuwa kuna magulio. Hayo magulio unaenda unauza chochote ulichokuwa nacho. Kwa hiyo kwa sababu wale wazee walikuwa na mifugo na mtoto wao ana nia ya kusoma na wao hela kama hela hawana. Wakaona kwamba kwa nini mtoto mkubwa hivi anahitaji kusoma afu tumkatalie? Wakaenda wakauza gulioni ile mifugo waliokuwa nayo, wakaacha mifugo kama mitano tu, ng'ombe watano. Hawa wakiona kwamba watamsaidia kipindi atakapokuwa anaendelea na shule yake, na ili wawe wanaweza kupata nini? Maziwa. Maana walikuwa wameshazoea kupata maziwa na Kama wana shida pia nyingine ndogo ndogo pale nyumbani walikuwa wanaenda wanauza. Kwa hiyo wakaenda kuwauza wale ng'ombe, wakapata hela, wakampeleka, wakamtafutia Ezekiel shule. Ezekiel, kumbuka watoto wazuri, alikuwa na nia na kusoma. Alipofika shuleni alisoma kwa lengo moja. Akuruhusu hata dakika moja yake ipotee akiwa anacheza. Na akifika nyumbani, akifika anamuuliza mama, mama kuna kazi gani? Mama yake anampa zile kazi zilizopo, akimaliza akawa anaenda kujisomea. Kwa hiyo akimaliza kuwa akikaa kule ndani, mazingira yalikuwa ni magumu sana kwa Ezekiel kusoma kwa sababu kipindi kile vilikuwa ni vile vibatari. Akitaka kusoma usiku anawasha kibatari, anaingia ndani anasoma mpaka muda wake ambao amejiwekea. Akimaliza ndo anaingia kulala. Na mama yake kwa sababu alijua huyu mtoto, kumbuka alikuwa ni mtu mwenye ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo akaona kwamba ili aweze kusoma kwa bidii anahitaji kuwa na afya bora. Kwa hiyo afya bora alikuwa na mifugo pale. Kwa hiyo kila siku Ezekiel akawa anapata lita 1 ya maziwa ili kuhakikisha kwamba mwili wake unapata nguvu, unapata virutubisho bora ili asije akashambuliwa pamoja na nini? Na magonjwa. Ezekiel akaendelea kusoma mpaka akafikia elimu ya, yani akawa amefaulu vizuri. Alivyokuwa amefaulu akachaguliwa kwenda tena hatua nyingine. Alivyofika kule Ezekiel akafanya vizuri sana. Hatimaye akawa amefanikiwa, amekuwa yani, na lengo lake alikuwa anahitaji siku moja awe nani? Awe daktari. Awe daktari ili aweze kuwatibu nini? Watoto. Na ilimpelekea kuwa daktari pamoja na kwamba na ile ngozi yake ilikuwa inafanya nini? Inamsumbua mara kwa mara. Kwa hiyo akaona kwamba nitakapokuwa nakuwa daktari, ina maana nitakuwa najua dawa mbalimbali za mtu anaumwa hiki na yeye pamoja na mwili wake. Unajua unafanya kitu ili kwa manufaa pia ya kwako wewe mwenyewe. Kwa akafanya vile ili kwamba siku moja hata atakapokuwa na shida katika mwili wake aweze kupata nini? Kuelewa ili tatizo linamsaidiaje ama yeye mwenyewe anajisaidiaje. Kwa hiyo na sasa ameshakuwa ni daktari, ana utaalamu mbalimbali. Yaani hata kutokana na ile afya yake ana uwezo tena wa kufanya nini? Wa kutafuta tiba mbadala. Yaani amesomea magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ule mwili wake mwenyewe aliweza kufanya nini? Kujua dawa. Kwa hiyo akawa pamoja na kwamba analisha na mama yake alivyokuwa anamtunza vile, na sasa ana mke mwenyewe akafika pale akawa yani anamhudumia ipasavyo pamoja na watoto wao. Akaona kwamba hii haitoshi, wazazi wangu niliwaendea katika umri mkubwa. Nilivyowaeleza nia yangu ya kusoma walikubali. Walikuwa wanaishi katika kijumba kibovu cha nyasi kilichokuwa wakati wa mvua kinavuja. Ezekiel akaona kwamba huu ndio muda wangu sasa wa kufanya nini? Wa kuwajengea wazazi wangu nyumba nzuri. Kwa hiyo akatafuta hela, akafanya vile alivyokuwa anafanya yeye mwenyewe, akaweza kuwajengea wazazi wake nyumba nzuri. Akaishi vizuri kwa furaha na amani. Lakini baada ya muda mzuri, watoto wazuri, wazazi wa Ezekiel wote walifariki. Yaani ulitokea mlipuko wa magonjwa ambao uliwapelekea wao wote kwa pamoja kufariki kwa siku hii moja. Ezekiel alilia sana, akafanya utaratibu, wazazi wake akawahifadhi vizuri, basi ukawa ndo mwisho wake pale, akabaki lile jambo lake hakutaka kumwambia mtu yeyote, wala hakutaka kumwambia mtoto wake, akijua kwamba watoto wake watakuja kufanya nini? Kujenga visasi. Maana wengine wanaweza wakiona wakiambiwa jambo baya, wanaweza wakamtafuta huyo mfalme ili nafanyeje, na wao wakamtendea jinsi alivyokuwa anamtendea baba yao. Kwa hiyo akaona kwamba si wakati tena mwafaka wa kuweza kumsimulia mtu yeyote, kwa vile hakuweza kuwasimulia wazazi wake. Na hadithi yetu imeishia hapo.
Hongera shangazi wa.
Ehe, hadithi yetu inatufundisha nini watoto wazuri? Jomba hapo.
Hadithi yetu inatufundisha tusiwanyanyapae watu ambao wana ulemavu wa ngozi. Hongera Dani wa.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu inatufundisha tusipende kuwanyanyapaa wenzetu wenye ulemavu wa ngozi. Watoto wazuri, watu wenye ulemavu wa ngozi ni binadamu kama sisi, isipokuwa tu wao wana rangi tofauti. Kwao ni binadamu kama sisi, wanadamu kama sisi, yani wana mioyo kama sisi, na wao wana upendo kama sisi. Kwa hiyo tunapokuwa tunakaa nao pamoja ama tunasoma nao, tusipende kufanya nini? Kuwanyanyapaa.
Tumeona mfalme alitaka kumdumbukiza aliwe na umbo kutokana na kwamba yeye alikuwa ni mtoto mwenye ulemavu wa ngozi. Pamoja na kwamba na ule ukatili aliokuwa nao mfalme, lakini angemfikiria huyu mtoto kutokana na nini? Na ngozi yake. Na ukiangalia alikuwa ni mtoto pekee mwenye ngozi kama ile aliyokuwa anafanya kazi pale nyumbani kwake. Lakini kwa kosa moja tu akasahau miaka mingine aliyokuwa anamfanyia vizuri. Kwa watoto wazuri, najua mashuleni mnakosoma kuna watoto wa aina hiyo, naomba tu mpendane, muwaone kama ni binadamu kama ninyi, ni ndugu zenu, ni kaka zenu na ni wadogo zenu. Kwa hiyo muwaone kama ni binadamu kama ninyi. Ehe, mwingine hadithi inatufundisha nini? Shangazi hapo.
Hadithi yetu inatufundisha tuwe na uvumilivu.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu pia inatufundisha tuwe na uvumilivu. Mtoto mzuri, kumbuka unapokuwa unatendewa jambo lolote, hata kama si zuri, unapaswa kuwa nini? Mvumilivu. Ina maana usipokuwa mvumilivu na moyo wa subra, ina maana wewe unaweza ukapata nini? Hatari yoyote. Uvumilivu wako ndo utakao kusaidia wewe uweze kufikia nini? Malengo yako. Tumemuona Ezekiel. Ezekiel pamoja na kwamba yani maana asingekuwa mvumilivu, angeacha tu afanye nini? Amliwe kufanya nini? Kutupwa kwenye wale mbwa wakali, na maana angeuawa. Lakini ule uvumilivu wake na kuwa na subira, akaona kwamba mfalme, naomba unipe siku ngapi? 20. Hizi siku 20 ina maana akatumia tena muda wake wa ziada kuenda kuhudumia nini? Wale mbwa. Lengo tu atakapokuwa anarushwa pale, ina maana yeye anajenga nini? Urafiki. Na kweli aliweza kujenga nini? Urafiki. Kwa hiyo wewe kama wewe unayesoma mtoto mzuri, unapaswa uwe nini? Mvumilivu ili uweze kufikia malengo yako. Ehe, mwingine hadithi inatufundisha nini? Shangazi pale.
Hadithi yetu inatufundisha tupendane sisi kwa sisi.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu pia inatufundisha tupendane sisi kwa sisi. Watoto wazuri, niwaulize swali. Ninyi mna upendo? Mwenzako kama hana kalamu unamsaidia? Vizuri sana watoto wazuri. Huo ndio upendo mnaotakiwa kufanya nini? Kuonesha kwa wenzenu. Yaani mpendane ninyi kwa ninyi. Mwenzako amekuja shuleni ana kalamu, unafanya nini? Unamsaidia. Kwao amesema kwamba sisi nyumbani kwetu hatuli. Unaweza ukamfuata mama yako, baba yako, shangazi yako ama mjomba wako, yoyote yule unayeishi nao ndani. Wengine mnakuta mnakula, mnavisaza, mnavimwaga wapi? Jalalani. Kwa hiyo unapaswa sasa kuambia mama yako ama mjomba wako ama shangazi yako yoyote yule, kwa sababu ninyi vipo angalau nyumbani, unawaambia kwamba hivi mnavyovitupa hivi, naomba mnisaidie nimpe rafiki yangu kule wapi? Shuleni.
Mara baada ya kuona na kusikiliza hadithi kutoka kwake Auntie Teddy, na sasa tupate ujumbe wa wiki hii.
Sasa watoto wazuri, tusikilize ujumbe wetu wa leo. Hali kadhalika watoto wa majumbani, sikilizeni kwa makini. Ujumbe wetu wa leo unasema kwamba watoto tusipende kuwanyanyapaa watu wenye ulemavu wa aina yoyote ile. Watoto wazuri, mnapaswa kumsaidia mtu mwenye ulemavu wa aina yoyote, awe ni ulemavu wa ngozi ama ni ulemavu wa viungo vingine kama miguu ama mikono. Unapaswa kufanya nini? Kuwasaidia, sio kuwanyanyapaa. Yaani unamuona kwamba huyu si kitu, si lolote lile, bali unapaswa kufanya nini? Kuonesha upendo wako. Unapokuwa unamuona mtu wa aina ile, kwa mfano labda wenzetu albinism, unapaswa kufanya nini? Kumsaidia. Sio unamuona sasa mnakimbia unaanza kumsukumiza labda kwenye shimo. Sio kama wako tofauti na sisi watoto wazuri, bali ni binadamu kama sisi. Hata ukikuta amevaa nguo yako, usije ukaiacha ukafikiri labda utabadilika rangi ukawa kama yeye. Mwingine unaona anafika anampa kalamu, alafu akimrudishia hiyo kalamu anaitupa. Sasa kuliko kuitupa ni bora ufanye nini? Umwachie kabisa. Lakini hizo pia ni imani tu. Wale watoto ni watoto wazuri na wana mafanikio makubwa. Si umemwona Ezekiel katika hadithi yetu?
Aliweza kusoma na akawa na faulu vizuri kuliko watoto wengine wale, pamoja na kwamba alisoma katika umri mkubwa. Kwa hiyo mnapaswa kufanya nini? Kuwasaidia. Yaani cha msingi wasaidieni ili na wao waweze kufikia malengo yao. Watoto wa majumbani tunawapenda. Kwa yoyote mwenye maoni, una hadithi ama umependa hadithi yetu iliyokwisha pita, tuandikie kupitia anwani zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Watoto wazuri, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tuonane tena wiki ijayo, siku na wakati kama wa sasa. Kwaherini.
Mpaka hapa tumefika tamati ya kipindi cha Hadithi Club kwa siku ya leo ya Ijumaa. Usikose kutazama kipindi cha Watoto Wetu Live Show kila Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 4 hapa hapa ITV. Mimi naitwa Amani Suleimani, nikutakie weekend njema.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, symbol rate 8545, mega symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.